Hii ni awamu ya nne ya timu ya madaktari bingwa na bobezi kuwasili hapa mkoani Iringa na kutembelea halmashauri zote kwa ajili ya kutoa huduma mahususi ambazo zimekuwa sugu katika eneo hili. Na kwanza, mganga mkuu wa mkoa wa Iringa anaanza kubainisha aina ya maradhi ambayo yamekuwa sugu katika mkoa huu wa Iringa.
Na hawa madaktari bingwa 7 wamewekwa kimkakati kulingana na magonjwa yetu sugu tulioko nayo katika mkoa wetu. Kwa mfano, katika mkoa wetu wa Iringa, tatizo kubwa liko la kina mama na watoto. Kuna matatizo ya kinywa, kuna matatizo pia ya magonjwa yasiyoambukiza, pressure, sukari, mambo ya saratani, mambo ya figo. Kwa hiyo tuna madaktari bingwa wa aina hiyo wote. Kwa hiyo wamewekwa kimkakati. Kila halmashauri watakuwepo 7, halmashauri zote. Awamu iliyopita tulifikia wananchi 2700. Kwa hiyo kwa awamu hii ya 4 tunategemea kufikia wananchi wengi zaidi ya 3000.
Kwa wale wagonjwa ambao tutawaona na tutakuwa katika nafasi ya kuwahudumia kwa eneo lile, tutawahudumia. Kwa wale ambao tutahitaji kuwapa rufaa, tutawapa rufaa. Lengo ni kuhakikisha kwamba Mtanzania tuliyemfikia anapata huduma sahihi kabisa ya kibingwa.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James akaeleza manufaa ya ujio wao, lakini kubwa zaidi akitaka waganga wakuu wa wilaya kushirikiana nao ipasavyo.
Fursa hii ni fursa adimu sana. Daktari bingwa ambaye anakufuata Iringa leo, ukimfuata kule aliko, kwanza ni mbali, gharama za usafiri, lakini pia gharama za matibabu za kule si sawa na gharama hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezirahisisha ili kila mtu apate huduma hii. Na sisi watu wa Iringa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kubuni programu hii kupitia Wizara ya Afya, ambayo lengo hasa ni kumsaidia mwananchi wa kawaida ambaye yawezekana kwa gharama ama umbali asingeweza kupata huduma hii. Ni fursa kubwa sana katika kuwajengea uwezo madaktari wetu na wauguzi wetu katika vituo vya afya pamoja na hospitali zetu za wilaya. Tunao madaktari wazuri sana ambao serikali imewaleta kwenye mkoa wetu, lakini kwa uwepo wa madaktari bingwa katika maeneo yetu mtawasaidia kuwajengea uwezo na kubadilishana nao ujuzi na uzoefu wa mambo. Kama tunavyofahamu kwamba mageuzi ya sekta ya afya yanakwenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia, mabadiliko ya mbinu na njia za kufanya matibabu.
Mpango huu wa serikali wa kuleta madaktari bingwa kila awamu katika maeneo haya ni kuhakikisha wanawapunguzia gharama wananchi za kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kwenda kufata huduma hizo, mathalani katika hospitali za kanda. Hivyo huduma itawafikia popote walipo. Muhammad Nyaulingo, Iringa.
UFM kutoka